Naitwa Pendo Samuel, naimbia Family Music Tanzania. Ninapenda kufuatilia vitu vinavyorushwa na Injili Leo. Hivyo nakushauri na wewe kama mpenzi mfuatiliaji wa blog kama hii, hivyo endelea kuangalia Injili Leo TV kuweza kufahamu nini kinafuata.
Naitwa Christina Jafet, naimba The Healing Voice na ukaribisha uendelee kuangalia Injili Leo TV. You are welcome. Thank you.
Mimi ninaitwa Felix Daniel Makachayo. Naomba niwakaribishe kwa kufuatilia mambo mengi mengi mazuri ya gospel, mambo ya fellowship kwa ujumla kwa Injili Leo TV. Kwa kweli ni blogi ambayo inatuleta pamoja kwa kupata nyimbo za Injili na matukio mengi mazuri ya Injili. Karibuni sana kwa kufuatilia mambo yote katika blogi hii.
Naitwa Lucia Matiku. Mimi ni mfuatiliaji mzuri wa vipindi vya Injili Leo blog na taarifa zao tofauti tofauti nafuatilia. Kwa hiyo na kusisitiza na wewe mpendwa, endelea kufuatilia Injili Leo blog kwa taarifa nzuri zaidi na mambo mengi zaidi. Barikiwa.
Ulikonitoa ni mbali, siwezi toka fikiri. Naitwa Maximilian Josephat Magoti, mwimbaji wa sauti ya kwanza Soul Brothers. Unaangalia Injili Leo TV. Karibu.
Tutaimba, tutaimba wimbo wa msana mwana kondoo. Haleluya, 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 tumekombolewa. Ya, naitwa Danford William Kafumu, mwimbaji wa Soul Brothers Advent Rock City Mwanza. Unaangalia Injili Leo TV.
Endelea kufuatilia Injili Leo Blogspot pamoja na Injili Leo TV. Asante, ubarikiwe.
Kwa majina ni Pasco Daniel Kanyiria. Injili Leo nimeifahamu muda mrefu. Wakati fulani nilikuwa naifahamu kama ni Injili Leo blog ambayo imekuwa ikieleza habari za Injili ya Yesu Kristo kupitia muziki, kupitia mahubiri mbalimbali yamekuwa yakifanyika, wamekuwa wakitujulisha hizi habari na mambo jinsi ambavyo walikuwa wakitokea. Lakini namshukuru Mungu maana siku za hivi karibuni imeweza kubadilika zaidi, naona imekuwa inaendelea, imekuwa ikizungumza mambo mengi, imebadilika. Sasa hivi naona inaitwa Injili Leo TV, wana timu ambayo iko imara zaidi, na kwa sehemu kubwa katika nchi zetu za Afrika Mashariki na Kati, naweza nikasema kwamba ni blogu ambayo inapendwa na watu wengi, inatembelewa na watu ambao wengine hata sio wa imani yetu ya Kiadventista Sabato, na imekuwa ikitumiwa pia hata na waimbaji wengi, kwaya nyingi, na katika mahubiri mengi kusema na kuzungumza kuhusiana na habari nzima ya Yesu ambao ni Injili. Wito kwa watu wengine ambao wamekuwa waifahamu au wamekuwa wakisikia tu tofauti, imekuwa ikifanya kazi kubwa sana ya kazi ya Mungu na watu wamekuwa wakiitumia. Watu ambao wamekuwa wakifanya mziki mmoja mmoja, hata mimi binafsi nimeweza kuitumia kwa namna moja ama nyingine. Tunazidi kuwaalika wengine wazidi kuitumia, maana inatembelewa na watu wengi, kwa ni rahisi kwa watu kuweza kujua mnafanya nini katika mziki, watu kuweza kujua mnafanya nini katika kazi ya Mungu, kama ni effort, mikutano mbalimbali inafanyika kupitia wao, maana wamefika sehemu kubwa na wanafahamika zaidi. Asante.
Unatoa wito gani kwa mdau ambaye hajawahi kuitembelea na anajua wewe kama ulivyoelezea ndio unajua?
Okay. Wito kama ambavyo nilikwisha kuzungumza hapo mwanzo, kama ulikuwa huielewi vizuri au ukiifahamu katika namna ambayo haikuwa bado inakuacha na maswali mengi, ni wakati sasa zaidi ya kuweza kuifikiria na kuitilia imani zaidi kwamba inaweza ikafanya vitu vikubwa, kwa sababu nimekwisha kusema hapo mwanzo, wanatembelewa na watu wengi sana Afrika Mashariki na Kati, na wapo pia rafiki zetu wengine ambao wako mbali na bara la Afrika wamekuwa wakifikia na kuweza kuona kazi mbalimbali. Na kikubwa zaidi nikagundua kwa sababu wametokea Tanzania, hata Kiswahili kinazidi kukua kupitia wao. Kwa hiyo tunaalika watu wote wawe wa imani yetu ya Kiadventista, wasio imani yetu, waweze kujihisi kwamba wanaweza wakaitumia kwa kazi zao kuweza kufahamika sehemu zingine.
Visit Injilileo TV.